Tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asijua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi. Nafikiri labda unaona saidi moja, lakini Yanga ni bora sana kwa sasa kama unaangalia jinsi ilivyo. Yaani tuko vizuri sana na tumejiandaa vizuri sana. So dabi hii nakutana na Simba, yoyote ana uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi ili tuweze kupata good results. Kuwa na magoli mengi ama kuwa na magoli machache I gauge kumaanisha kama mastriker hawezi kufunga. Nafikiri umuhimu pale ni mtu anapata chance na kufunga. Nafikiri mastriker wetu umeona mechi tatu mbili zilizopita tumeshinda kwa big margin. So ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa hiyo session na kila department ili tuweze kupata ushindi siku ya kesho. Nafikiri sisi tumeajiriwa kwa kufanya hiyo kazi, na ina imani kila unapoona makosa unayafanyia kazi. Hauwezi kuona makosa ukayaacha. Unapoona makosa unayafanyia kazi. So nafikiri tunaona makosa kama vile nyinyi mnayaona na tunawafanyia kazi kwa sababu tumeajiriwa makusudi wawe vizuri. So tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri morali wenyewe unajionyesha tukiwa mazoezini jinsi ambavyo tunafanya. So tuko vizuri sana kesho kwa kupata good results.
Kiufupi sisi wachezaji licha ya kuwa hata kama watashinda ndo watakuwa mabingwa, hata ingekuwa ndo kwanza mechi ya mwanzo, sisi haturuhusu Simba watufunge. Ndio hivyo. Sisi kiupande wetu sisi wachezaji pamoja na walimu tumejiandaa vizuri, kwa sababu yanapotokea makosa tunafanyia kazi, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu katika mchezo wa kesho hayatojitokeza makosa hayo. Kiufupi mimi uchezaji wangu yani naangalia na mtu ambaye ninacheza naye, nakuwa namsoma mwanzo, kwa maana hiyo kila mchezaji najua jinsi gani pa kumuingia. Kifupi mwendelezo ndio huo huo tu, yani nimejiandaa vizuri pamoja na wachezaji wenzangu kuhakikisha tunafanya vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.